Hayo yamesemwa na afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam Mwalimu Hamisi Lisu wakati wa maadhimisho ya siku ya Pai, ambapo amesema uchache wa walimu pamoja na kuwepo kwa walimu wasio na uwezo wa kufundisha masomo ya sayansi kuwa miongoni mwa sababu zinazopelekea wanafunzi kufanya vibaya katika mitihani yao.
Ni tatizo la muda mrefu kwamba kama nilivyosema, pengine kwanza tuna walimu ambao inawezekana pamoja na uchache wao, lakini hawajaandaliwa ipasavyo. Kwa hiyo sasa hivi tunachojaribu kukifanya ni kuhakikisha sasa walimu wachache waliopo tuwafanyie capacity building waweze kufundisha vizuri haya masomo ya sayansi na hisabati. Lakini pia serikali inajitahidi sana kuongeza idadi ya walimu wa sayansi, kwa sababu tunafanya vibaya ni kutokana na uchache wa walimu, lakini pia walimu waliopo kama nilivyosema wanahitaji kujengewa uwezo wa kuweza kufundisha vizuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha hisabati Tanzania CHAHITA Dr. Sylvester Rugayamu amesema malengo ya maadhimisho hayo ni kuweka mwamko kwa wanafunzi kupenda masomo ya sayansi hususan somo la hisabati.
Moja la chama na kuadhimisha maadhimisho ya Pai ni kutafuta mwamko, msisimuko, mabadiliko. Kufeli kunaanzia mbali, kunaanzia kwenye historia. Unaenda nyumbani wanasema hisabati ni ngumu, ukifika hisabati ni ngumu. Yaani imekuwa ni kama wimbo ambao tunawimba tu bila kufanya kuingia ndani. Tatizo linaanzia kwenye kufundisha.
Upande wao, baadhi ya wanafunzi wamesema kufanya vibaya kwa wanafunzi katika somo la hisabati kunatokana na wanafunzi kuamini kwamba hisabati kuwa somo gumu.
Fanya vizuri katika masomo ya hisabati kwa sababu wanafunzi wengi ni wazembe, na kutokana na kwamba watu hawapendi kufanya practice, kwa sababu hisabati ni practice. Kama unafundishwa darasani inabidi urudi nyumbani ufanye tena practice ya kile ambacho umefundishwa. Na pia wanafunzi wengine wamekalili kwamba hisabati ni ngumu, kwa hiyo wanachukulia kwamba hata kama nikisoma nitafeli tu, nitafeli tu. Kwa hiyo wanafunzi wengi wanakuwa yani wanakata tamaa kwamba hisabati ni ngumu, wanaona hata kama mimi nikifanya mahesabu, nikifanya maswali yatakuja tofauti, nitafeli. Lakini hapana, hisabati ni practice. Mwalimu anapofundisha darasani inabidi urudi nyumbani kutafuta materials mbalimbali ambao unaweza ukasoma, ukapitia yale maswali yote kutokana na ile topic ambayo umefundishwa darasani na ukaperform vizuri katika mitihani.
Saidi, ZBC.